Asubuhi alimpiga, alipompiga akawa amemshika shingo, nikawa alikuwa anamkaba humo ndani, mimi nikawa namchungulia kwenye pazia, namkaba kampiga. Kaambia kwa nini ampige hivyo, amefanyaje? Akasema kwamba alikuwa anakomba mboga, eti amepakua asubuhi, asubuhi tunakula na hali mboga, akawa anakula sana mboga, ikabidi ampige. Lakini kitendo cha kuingia ndani kutoka nikakuta ameshaondoka. Kumuuliza mfiwa, anasema alikuwa amekaa hapa. Nilipomuuliza amekaa hapa, nikamuuliza kwa nini sasa ameondoka na kuacha, najua umefiwa. Eti kaniambia nisilie, nikilia ataniitia mapolisi waje kunikamata, atasema kwamba huyu ndo ameua mtoto wake. Kwa hiyo ikabidi mimi ninyamaze nisilie.
Swala la kugundua ule mtoto kwamba amefariki, aligundua mama huyu, Mama Kennedy mwenyewe. Kwa sababu ule mtoto wakati tunamuingiza ndani alikuwa bado hajafariki. Ila Mama Kennedy alivyofika, kwanza alivyofika akaanza kuongea kwa lugha, kwa sababu ni mlokole, si ni Mroma, siwezi fahamu. Akawa anamtaja sana Yesu kwa wingi. Lakini ndo